Mheshimiwa mgeni rasmi, matokeo haya ambayo tuko mbele yako leo kuadhimisha miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi ni changamoto nilizozibaini katika ziara zangu nilizozifanya kwenye jimbo la Ushetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimefanya mikutano zaidi ya 251 hadi sasa. Nimezunguka katika vijiji nikishirikiana na madiwani wangu wa Chama cha Mapinduzi walioko katika jimbo la Ushetu. Nimesikiliza kero kwa wananchi wetu wa Ushetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano uliokuwa na kero kidogo sana ulikuwa mkutano uliofanyika kata ya Mapamba, kijiji cha Nusa, ambako nilipokea kero tatu tu. Mojawapo ilikuwa ni ahadi ya mzani wa kupimia watoto ambayo iliahidiwa na marehemu Elias Kwandikwa, nayo tumeitekeleza kwa kiwango kikubwa. Lakini kero nyingi zilizoko katika jimbo la Ushetu katika mikutano yangu yote ni zaidi ya 3097. Ni kero za wananchi waliowasilisha kwenye mikutano ya mbunge, ni maombi ya wananchi waliowasilisha kutokana na changamoto za maendeleo katika vijiji na kata zao. Nikuhakikishie tu mgeni rasmi, kwenye jimbo la Ushetu tumetatua kero nyingi sana, tumesaidia watu wengi sana, tumepambana na changamoto nyingi sana kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani wote walioko katika kata zetu 20 zilizoko katika jimbo la Ushetu. Changamoto kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijasema maendeleo ya Mheshimiwa Rais, iliyoko kwa sasa katika jimbo la Ushetu ni ile kamata kamata iliyoko kwa wananchi wa Ushetu. Na kamata kamata hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa, tuna watu wetu kwenye vijiji wanajulikana kama mawakala. Ninawaita mawakala kwa sababu ni watu wanaotembea aidha na kifurushi cha bangi kwenye mifuko yao, wanaenda wananchi kuwabambikizia usiku kwenye nyumba zao, halafu wanapiga polisi ili usiku wananchi hao wanakamatwa na kuenda kutozwa faini kubwa. Nini kinafanyika, Mheshimiwa mgeni rasmi? Kwa uchunguzi tuliofanya, kuna maaskari wengine wanatoka Bukombe wanaisumbua sana kata hii, hasa ya Igwamanoni. Wanakuja usiku, wanawakamata, wanawapeleka Masumbwe. Wakifika Masumbwe, wananchi hawa wanateseka sana, wanapiga simu kwangu, wanapiga simu kwa mheshimiwa diwani, wanatozwa faini, wanapata ruhusa, wanaondoka. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa mgeni rasmi, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafanya vizuri sana, jeshi letu la polisi linafanya kazi vizuri sana. Shida ni hawa wachache wanaowachonganisha wananchi wetu na jeshi la polisi. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa nafasi yako, kaa na vyombo. Wakati mwingine wanapopata simu za kwamba mahala fulani kuna shida, yapo ya ukweli lakini pia yapo ya uongo, hasa ya kuwabambikizia watu bangi, kwa sababu wanafatwa. Mama mmoja nilimkuta katika kituo kimoja cha polisi, ni mama mwenye umri zaidi ya miaka 70, yuko ndani, ana mtoto wake, mjukuu wake, na kafurushi kadogo ka bangi eti kalikamatiwa kwenye bani. Sasa mama yule alikuwa analia, amelala lokapo. Nashukuru mkuu wa kituo kila alinielewa, na yule mama aliruhusiwa kurudi nyumbani, lakini aliambiwa alipe shilingi milioni 2. Mama yule ni masikini, nyumbani hakuna unga, hakuna chochote. Mama alikuwa analia tu pale kwenye kituo cha polisi. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunaenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa ambao muda sio mrefu tunaingia kazini. Tunaomba vyombo vyetu pia vya usalama vinapopata taarifa basi wajiridhishe vizuri kabla ya kuchukua hatua kwa wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, swala jingine, leo tuko hapa kwa ajili ya kutoa changizo kwenye bweni. Watoto wa hapa walioko hapa Igwamanoni, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanatoka Kipango kilomita zaidi ya 10, wanatoka Nyakashatara, wanatoka Mwamanyili, ni sehemu mbali, ni ndefu, lakini hawana bweni kabisa. Tulichoongea na mwenyekiti wangu wa UWT, tukasema kupitia na diwani wetu wa kata hii ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri, lazima tulijenge bweni hili kwa kushirikiana na akina mama. Na leo Mheshimiwa mgeni rasmi, nikushukuru sana kwa kukubali mwaliko wangu, na leo uko mbele hapa na timu yako yote ya mkoa. Kwa kweli Mheshimiwa mgeni rasmi, hatuna cha kulipa wana Ushetu. Kazi yangu mimi mgeni rasmi ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa uhakika. Nikushukuru sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais, kwa mwaka wa fedha huu sisi Ushetu ametupa fedha nyingi sana kwenye kilimo. Jimbo hili Mheshimiwa mgeni rasmi linatawaliwa na wakulima wa tumbaku, wakulima wa pamba, wakulima wa mahindi, wakulima wa mpunga, na imani umo barabarani umeona. Mwaka huu Mheshimiwa Rais ametupatia mbolea za ruzuku zaidi ya tani 30,000 zimekuja kwenye jimbo la Ushetu, ambapo ni zaidi ya mifuko 600,000 yenye thamani ya zaidi bilioni 49 zimekuja kwa wananchi wa jimbo la Ushetu. Mpigieni makofi Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, kwenye tumbaku peke yake Ushetu ndo zao na eneo ambalo linazalisha tumbaku kwa wingi katika mkoa wetu wa Shinyanga, na tumbaku bora katika nchi ya Tanzania inatoka Ushetu. Kwenye upande wa mbolea tumepokea zaidi ya tani 25,000, karibu mifuko 500,000 yenye zaidi ya bilioni 83. Mheshimiwa Rais amewaletea wananchi hawa wa Ushetu. Mpigeni makofi rais wetu. Kwenye upande wa elimu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu mamangu uko hapa na leo ni mara ya kwanza kuwa na mimi kwenye mkutano mkuu huu wa hadhara. Tumeweka jana tumepokea zaidi ya bilioni 2 na milioni 88, tumejenga madarasa 108 kwenye jimbo la Ushetu, zimetoka kwa Mheshimiwa Rais wetu. Mpigieni Mheshimiwa Rais wetu. Ndio maana leo Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuona Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana, mimi kama mbunge kwa kuadhimisha miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi, leo ofisi ya mbunge kupitia mfuko wa jimbo tuliamua kutengeneza kwa madawati 975, na leo mgeni rasmi madawati mengine yako hapo, tumekuja nayo kwa ajili ya shule za msingi katika shule zote zilizoko kwenye jimbo la Ushetu. Nimpongeze sana mkurugenzi wa halmashauri ya Ushetu ndugu yangu Hadija kwa ushirikiano anaoutoa katika ofisi ya mbunge, kwa madiwani na kwa wananchi wote katika jimbo la Ushetu. Alinishauri Mheshimiwa mbunge, baada ya kupata fedha hizi tupeleke madawati kwa wananchi. Tumefanya hivyo, tumetekeleza na madawati yanakamilika, na madiwani wote 20 tutawakabidhi madawati haya wapeleke katika shule zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwezi wa 12 wa kwanza tumepokea zaidi ya bilioni 1 na milioni 800 kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa ajili ya shule zetu za sekondari na vituo vya afya pamoja na kwenye zahanati. Shule ya sekondari Sabasabini kwa ndugu yangu makamu mwenyekiti, Mheshimiwa Rais amepeleka milioni 159 zinaenda kujenga madarasa ya form 5 na 6. Mpigieni makofi Mheshimiwa Rais wetu. Milioni 159 zingine zimeenda shule ya sekondari Mweli kwa ajili ya form 5 na 6. Milioni 375 zingine zinaenda kujenga nyumba za watumishi na wakuu wa idara katika halmashauri ya Ushetu. Milioni 100 zingine zimeenda kukarabati shule kongwe Uloa, kijiji cha Ilomelo. Ni shule ya zamani, leo inaenda kukarabatiwa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hii haitoshi, ametupa milioni 80 zinaenda kujenga shule nyingine kongwe Mitonga. Ni shule ambayo ni ya siku nyingi ilikuwa imeshindikana. Mheshimiwa Rais huyo huyo ametupa milioni 111 katika bilioni 1 na milioni 800 zinaenda kujenga shule kongwe za Mapamba pamoja na Bukomela na Ubagwe ambazo kila shule inapewa milioni 37 na laki 5. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wetu Samia Suluhu Hassan ametupa milioni 600 kwa ajili ya kuweka vifaa tiba katika kituo cha afya Igwamanoni pamoja na Ulewe kwa ndugu yangu Kurwa. Ni Mama Samia. Mheshimiwa Rais huyo huyo ametupa milioni 100 zingine kwa ajili ya uhakikisha vituo vya zahanati zote 11 zilizokamilisha zenye thamani ya milioni 550 zinapelekewa vifaa tiba katika jimbo la Ushetu. Na Mheshimiwa Rais huyo huyo mgeni wangu rasmi. Haya, asante. Jana Mheshimiwa mgeni rasmi, nawashukuru vijana, ametupa tena hela zingine bilioni 1 na milioni 611 na laki 4 zinaenda kujenga madarasa kwa ajili ya wanafunzi wanaoingia form 1. Shule zimepewa fedha nyingine, Sabasabini imeongezewa fedha zingine milioni 283. Mapamba milioni 111 inapelekwa Mapamba. Nyankende milioni 155. Ukune milioni 100 56 ni Mheshimiwa Rais, lakini tumepeleka fedha zingine kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya kwa ndugu yangu Karwani pale Burungwa ni milioni 603, lakini tumejenga shule nyingine Mheshimiwa mgeni rasmi yenye thamani ya milioni 603 Uroa kijiji cha Ngirimba. Mpigeni makofi Mheshimiwa Rais wetu. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu muda sio rafiki, ningeyataja yote kwenye barabara, na Ivani mgeni rasmi umeona changamoto. Tuna kilomita 25 inayotoka Mpunze inapita Sabasabini inakuja hapa Iponyang'holo Ilamba mpaka hapa Igomanoni inayounga na wenzetu wa Mbogwe, lakini tayari iko na mkataba na mkandarasi anasubiri mvua zipungue ianze kujengwa. Mheshimiwa Rais ametupa milioni 436. Tuna kilomita 47 zinazotoka Nyamilangano inapita Butibu Ngokolo inaenda Burungwe inaenda Bugomba A kwa ndugu yangu Kurwa, tayari mkandarasi yuko kazini na barabara imeshakamilika kwa milioni 536. Tumepewa madaraja Mheshimiwa mgeni rasmi na Mheshimiwa Rais, daraja la kuunganisha Uroa na Igombe bilioni 1 na milioni 500, na lenyewe limesubiri mvua lianze kujengwa. Tumepewa daraja la Ilangashika kwa ndugu yangu Kurwa, tayari milioni 540, mkandarasi ameshasaini mkataba. Lakini mgeni rasmi Mheshimiwa Rais huyo huyo anaenda kutujengea kilomita 1 ya rami kila kata katika jimbo la Ushetu. Kata ya Uyogo tayari kilomita 1 imeshakamilika. Tunaenda kujenga kilomita ya lami Uroa, tayari mkataba wa milioni 700, mkandarasi yuko kazini. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais kwetu Ushetu anayoyafanya mengine ni kuyataja, naweza nikashinda hapa na harambee ikashindikana. Kwa hiyo mimi niendelee kusema niishie tu hapo mengi.